David Raymond ni mwangalizi wa chapa na mawasiliano kutoka Benki ya Taifa ya Biashara ambaye kama wote tunavyotambua ndio mdhamini mkuu wa Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara kwa msimu wa mwaka 2021 2022. Katika kuhakikisha kwamba tunazidi kuboresha ama kutoa hamasa kwa wachezaji kuzidi kuonyesha viwango bora zaidi, tumeanzisha utaratibu wa kuwazawadia tuzo ya mchezaji bora pamoja na kocha bora kwa kila mwezi ambapo ligi kuu inachezwa, na kwa siku ya leo tulikuwa tunatoa zawadi kwa mchezaji mshambuliaji wa Namungo Reliants Lusajo ambaye aliibuka kuwa mchezaji bora kwa mwezi Disemba mwaka 2021. Na sisi kama benki tu kwa ujumla tupende kusema kwamba tumedhamiria kuhakikisha tunakuza soka la nyumbani na sio tu kwa kuja kupata faida za kibiashara, lakini vile vile kuona hali za wachezaji mmoja mmoja na viwango pamoja na ubora wa ligi yetu ukizidi kushamiri na kukua. Fanywa na wenzetu wa TFF, lakini huu ni mwanzo tu kama ambavyo nilisema, yapo mengi ambayo tumeshayafanya ambayo yanadhamiria kuhakikisha kunakuwa na ubora kwenye soka. Kwa hiyo nadhani hayo pia ni maoni mazuri na hakika sisi ni wasikivu na tutajaribu kuyafanyia kazi kuona namna gani tunaboresha zaidi kwa upande huo. Kuna taratibu ambazo tulikuwa tunazifanya katika kuhakikisha tunatoa hizi zawadi. Kwa hiyo kila mwezi washindi walikuwa wanapatikana, lakini kama unavyojua taratibu zile za kutoa zawadi zilikuwa bado hazijakamilika. Kuna baina ya makubaliano ambayo tulitakiwa kuingia na wenzetu wa TFF, na baada ya kumaliza tukaanza sasa kutoa zawadi kwa wale waliopita. Na niseme tu mfano kwa mshindi wa huu mwezi uliopita, Clatous Chama, tunatarajia yeye atapewa kwenye siku ya dabi, siku ya tarehe 30 April, na hapo tutakuwa tumeshamaliza kutoa zawadi kwa washindi wote. Kwa hivi ni kama viporo ambavyo tulikuwa tunamalizia.